Usiku wa kuamkia leo mida kama ya saa 8 nilishtuka usiku. Nilivyoshtuka usiku kama vile kuna vitu kama vinatembea tembea kule sebuleni. Nimekaa nikaa naona kama vinaendelea. Baadaye nikaona ngoja nitoke nikaangalie kwamba shida ni nini, labda kuna vibaka au kuna shida nyingine. Basi baada ya kutoka nikakutana na moshi mzito sana ukitokea sebuleni ukiwa unakuja chumbani kwangu. Basi kwa sababu mama alikuwa chumba cha pili na mtoto, basi nikawa nimeenda kumwamsha mama na watoto wangu wengine na dada wa kazi, nikapambana nikawatoa wote kwa haraka haraka, lakini pale moto ulianzia pale sebuleni kwenye masofa, maana wakati natoka sofa ndio zilikuwa zinaungua. Kwa baada ya hapo nikawa nimemwacha sasa mke wangu na watoto wangu wakiwa wako nje. Nikasema kwa sababu simu yenyewe nilitoka kwa haraka haraka, sikuchukua simu wala chochote. Nikatoka kwenda kwa jirani kuomba msaada ili tuweze kuwapigia fire na kuamsha baadhi ya majirani tukute tunafanya kudhibiti moto kwa hatua za awali. Wakati nimeenda kule kwenda nikawa napiga sasa kelele, maana nikuta na geti limefungwa pale, nikaanza kupiga geti, piga geti. Baadaye ndio jamaa akawa wameamka. Sasa wakati na shauti, watu wakaanza kuja pole pole. Ili narudi nyumbani kwangu sasa, nikakuta mke wangu kaingia ndani. Watoto wananiambia, nauliza mama yenu yuko wapi? Wananiambia mama karudi ndani. Kafuata nini? Hatujui yupo huko ila yupo upande wa hapo. Hasa na mimi wakati huu moshi ushakuwa mzito na siwezi kuingia. Maana kwanza tumetoka kwa kuhangaika sana. Tulikuwa tunakosa pumzi, maana moto umeanzia sebuleni kuja hapa dining. Na sisi vyumba vyetu viko mbele. Unaanzia dining, sebuleni ndo napita korido kwenda kwenye vyumba. Basi sasa nikawa sina menzi ya kufanya kwa kweli. Mke wangu kaingia yumo ndani. Nikawa napambana. Nimepambana kumtoa mke wangu, lakini nilishindwa kuingia hata ndani. Bahati nzuri mwenyekiti akaenda fire, ikabidi aende fire. Alipoenda fire, maana walikuwa wanapiga simu kama vile zilikuwa zinakata, ikabidi sasa tukimbie tuna pikipiki kwenda kuwafuata fire. Baadaye ndio fire wakaja.
Ajali ilianzia sebleni. Ilipoanzia sebleni ndio kuja mpaka huko ambako walikuwa wao na mpaka kuelekea kuna ni marehemu. Usiku ule alitoka na mume wake alifanikiwa kumtoa, lakini baadaye yule marehemu alirudi ndani ya nyumba. Sasa sijajua kwa sababu usiku ule tulimkuta akiwa ameshikilia kama fedha, inawezekana kilichomrudisha ndani ilikuwa ni hela, ndio ilimsababishia mpaka kufikia hatua hiyo. Nadhani moshi ulimshinda kwa sababu tulimkuta yuko dirishani akiwa anapambania hali yake kutoka.
Mume wake alikuwa amemuokoa kutoka nje na watoto. Baadaye mwanaume kwenda kwa jirani kwenda kupiga yowe, kurudi huko anawauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Wakasema ameingia ndani. Sasa mwanaume akabaki anashangaa kwamba ameingiaje ndani. Baadaye sasa ndio kukuta amefia ndani ya kibanda cha kuku. Tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, maana ni mwanamke ambaye mimi alikuwa ni jirani yangu, ni binti, ni dada mmoja mzuri sana, alafu alikuwa ni mcheshi. Yani tumepoteza kipenzi cha watu katika mtaa wetu wa ubalozi huu.
Mama alienda ndani kufuata pesa na ndipo aliposhindwa kuweza kutoka kwa sababu tayari moshi ulikuwa umefanyaje, umetanda. Ndio maana tunasema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba unapoona moto umeweza kutoka ndani ya nyumba yoyote ile, usirudi tena ndani, kwa sababu tunaamini asilimia ndogo sana ya kuweza kupona, kwa sababu matukio ya namna hiyo tumeshakutana nayo pia. Kwa hiyo ni washauri sana wananchi, mnapoona moto umetokea umefanikiwa kujiokoa ndani ya nyumba, basi usirudi ndani ya nyumba, kwa sababu asilimia za kupona ni ndogo sana. Tumefanya uchunguzi wa tukio la moto tukabaini chanzo cha moto ni trafo ya umeme. Kwanza ana vitu vingi ambavyo vinahitaji tuseme kuongezewa nguvu ya umeme. Ile umeme aliyofungiwa pale ni single phase. Kwa hiyo anatakiwa afungiwe hata three phase kwa sababu ana vitu vingi, mafriji makubwa, anakandisha barafu. Kwa hiyo anatakiwa awe na umeme mkubwa ambao unaweza kusukuma zile vitu ambavyo ni mafriji na vitu vingine vidogo. Lakini pili, Kuna haya masofa yanatengenezwa na soketi za umeme, sababu pia ndio umeanzishwa moto pale kwenye soketi ya umeme. Ukuta kuna sofa watu wanachaji siku hizi, wanaweka chaji pale pale. Kwa hiyo pia na zenyewe inabidi tuwe waangalizi, kwa sababu pia unakalia ile ile sofa, lakini pia ndio ina umeme. Katika kukaa kwenye ile sofa unaweza kushangaa unapelekea kuchubuka kwa waya, ambapo inaweza kapelekea kukaa kwa moto. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kama tunaenda kwenye technology, tunapotumia vitu vya technology basi tuhakikishe tunazingatia pia hata usalama wetu, kuhakikisha zile nyaya za kwenye sofa zinakuwa standard. Kwa unakalia kwenye nyaya ya sofa, unakaa unainuka, unakaa unainuka, watoto wanacheza, pengine imechubuka, baadaye ikitokea hitilafu ndogo inapelekea kutokea kwa moto.